Hi, Amy, thank you so much.
Kama kuna story ambayo imesambaa zaidi kwenye mitandao ya kijamii ni story ya Birdman. Birdman ni Gen Z ambaye anajulikana kama Rogers Omolo kutoka kule Nairobi, ambaye ako na uwezo ya kuweza kuongea na ndege na kusanya wanyama, na yeye huishi na ndege. Lakini chenye wange inashangaza watu wengi ni uwezo ya yeye kuweza kuongea na ndege, na ndege weird. Unajua ndege wa kawaida ambao binadamu huishi nao ni ndege kama njiwa, kwa ndege ambao sana sana uanga wafugwi kama njiwa ambao wafugwi, binadamu ako na uwezo wa kuweza kuishi nao. Lakini ndege ambao Rogers uanga anaishi nao ni ndege ambao zinakuanga weird, ndege ambao wanajulikana kwa kuishi kwa sehemu chafu, kutafuta chakula ambazo ni chakula chafu na kadhalika. So yeye kuishi na hao wanyama kidogo imekuwa weird kwa watu, na watu wakaweza kusema kwamba kuna uwezekano anaita hao ndege na witchcraft, ama kuna kitu ambayo anatumia ninafanya au ndege wanaweza kumfuata. So leo hii tunataka tuzungumzie njia mbili ambazo Rogers anza kuwa anatumia kuweza kuattract hao wanyama. Okay? So tunajua vizuri kwamba the first day aliweza kujulikana zaidi ilikuwa back in 2024 kwenye maandamano ambayo iliweza kushika kweli kweli kule Nairobi, ambayo ilisambaa zaidi dunia nzima. So akaweza kutrend na ndege wake mmoja ambaye alitoka naye publicly, na baadaye baada ya masiku akaonekana kwamba ameweza kuongeza the number of birds ambao amekuwa nayo, na from there amekuwa na uwezo wa kusanya ndege kila siku, unampata na ndege tofauti tofauti. Lakini kwenye interviews akiulizwa kwamba anasanya hawa ndege aje, anasema kwamba yeye anatafutanga ndege ambao wameumia, alafu anawatibu na anawapatia chakula na wanaishi na yeye. Lakini hapa Nairobi hii swali ni je, ndege ambao wameumia unaenda kuwapata wapi na kadhalika. Lakini watu wengi ukiangalia sana sana kwa comment section wameweza kumwandama zaidi wakisema kwamba anatumia uchawi ama juju fulani ambayo uwanga ina attract hawa ndege na kadhalika. Nao wacha tuzungumzie njia mbili ambazo kuna uwezekano ameweza kuattract nazo hawa ndege. So njia ya kwanza wacha tuzungumzie ambayo ni hiyo mambo na spiritual na uchawi. Okay? So spiritually kuna some spirits pamoja na demons ambazo uwanga zina attract ndege. Okay? Zina attract ndege tofauti tofauti. So kuna uwezekano kwamba Rogers ako na spiritual spirits fulani ambazo wanga anatembea na pengine hata ajui, na hizo spirits wanga zinakaa attracted na ndege, ama ukiwa nazo zina attract ndege because mambo na spirituality iko so deep. So kuna spirit ambayo mtu ukiwa nayo wange na attract manyoka. Unapata mtu ako na manyoka lakini watu hawajui amefuga. Unaonanga sana sana wachawi wanga wanagunduliwa kwamba ako na nyoka na wanga anaifuga, anaipatia uji, anaipatia chakula na kadhalika, kwa sababu kuna spirit ambayo mchawi ako nayo ambayo ina attract au nyoka. So anaishi na hao nyoka ili hiyo spirit iweze kuishi na yeye na iweze kuperform certain things kwa maisha yake. So Rogers, kuna uwezekano mkubwa zaidi kwamba kuna some spirits ambayo uwanga anaishi naye, na kuna uwezekano anajua ama kuna uwezekano ajui, na hizo spirits ndio zinaleta attraction za kuleta au birds na kadhalika. Venye nimekuelezea, kuna spirits mpaka ambayo inafanya mtu aishi na gecko, kuna spirits ambazo zinafanya mtu aishi na mzee kobe. So unapatanga hata wazungu wengine ameamua kwamba yeye anafuga mzee kobe kama pet, anafuga mnyama fulani kama pet. Wanga sio kutaka kwake, unapatanga kuna spirit ambayo inampressure aweze kufuga wanyama fulani. So watu wakidhani ni pet, kumbe sio pet. Na tunajua sasa hivi watu wengi ili ufuge wanyama kama hao unahitaji certificate kutoka kwa serikali. Na kuna hata sasa hivi tunaongea, kuna watu ambao ni watu wa spirituality, watu ambao wako kwenye cult group fulani, wako na wanyama fulani na wako na certificate ya kukaa na hao wanyama. So ukiwapata kwake, ukienda kuulizia mbona unakaa na huyu mnyama, utapata kuna certificate. So unapata watu wengi sasa hivi as we speak wanafuga some animals without knowing kwamba yeye anasema tu kwamba mimi nampenda huyu mnyama, kumbe ajui kwamba si ati yeye anampenda huyo mnyama, no, kuna a demon ama spirit fulani ambayo ina attract hao wanyama na inamfanya yeye mwenyewe aweze kuipenda. So Rogers, kuna uwezekano mkubwa zaidi kuna some spirits ambazo anatembea nazo ambazo zimeattract hao wanyama, kwa sababu huwezi niambia mtu ako na uwezo ya kuweza kuattract ndege kama wale na ako na ile appetite ya kuishi na wao.
Ukiangalia hao ndege ambao uwanga anaishi nao ni ndege ambaye hata wewe huwezi kuwa na hamu ya kuishi nao. Oh? Kuna ndege ambao ukiangalia kama njiwa unaweza sema njiwa iko sawa, kama kanga unaweza fuga na kadhalika. Lakini ndege kama kunguru, ndege kama wenye wanaishi kwa uchafu wakiwinda samaki pale ndani, wengine wanaishi kwa maji machafu, ni the spirit of dirtiness na kadhalika. So huyu kijana wetu the Birdman, kuna uwezekano hii ni reason ya kwanza kwamba ako na some spirits ambazo uwanga anatembea nazo, pengine anajua ama ajui, na uwanga zinatumika ku attract hawa ndege. Sababu ya pili, kuna uwezekano yes, ni ukweli aliweza kupata ndege mmoja na akaweza kumtibu na akaanza kumpatia chakula, na huyo ndege akaenda na akarudi na wenzake. Okay? Lakini swali ni je, hata kama aliweza kupata ndege na akaitibu na ndege wakaenda wakuja na ndege wenzake na wakazidi kuishi naye. Sasa hivi tumeona ako na ndege tofauti tofauti. Ako na mwewe na ako na ingine yenye inaishi kwa maji chafu ikikula samaki na wadudu, na huwezi niambie kwamba hii pia alienda akapata yenye imeumia akaitibu na ikaenda ikakuja na wenzake. Kumaanisha kuna uwezekano hii ripoti ambayo anapeana kwamba uwanga anatafuta ndege wenye wameumia na zitibu is not a true information, kwa sababu ingekuwa ni ukweli then huwezi niambia amekuja na different varieties ya ndege, ameziattract aje hizo ndege zote, na imekuwaje yeye tu ndiye amepata ndege ambazo wameumia ndiye akaweza kuamua kuzitibu na kuishi nazo? No. So kuna uwezekano mkubwa ni some spiritual aspect. Now that is not even funny. Chenye inaendelea sasa hivi ni the county of Nairobi imeweza kumtumia ujumbe kupitia Mosiria, amepatiwa 24 hours aweze kurudisha hao ndege ama aweze kukamatwa ama aweze kutafuta certificate ya kuweza yenye inampermit kuwa na hizo ndege, because zinakuwa so weird. Na ukweli yenye iko, kuna wakati aliweza kusema kwamba anaenda kutuma hawa ndege State House, na baada ya kusema hivyo tuliona ndege walienda wakajaa State House, hata picha ziliweza kutrend, mliona kule nyuma. So kuna uwezekano ako na uwezo wa kuzungumza na ndege tofauti tofauti na wanyama tofauti tofauti. Okay, so it is all about spirituality. Inamaanisha kuna some spirits ambayo anaishi nayo, ama kuna some witchcraft ambayo anajua, ambayo anajaribu kuificha, lakini zinampush kwamba aishi na hao ndege. Ama kulingana na family history, watu wanafaa wafuatilie familia yake kindani, ajulikane vizuri kuhusu familia yake. Pengine kuna familiarity na wanyama na familia yake ambaye yeye mwenyewe ameweza kuhold sasa hivi. So hii ndio story ambayo ina trend sasa hivi kwenye mitandao ya kijamii. Tunamngojea tuone kama atakuja waziwazi aweze kurejesha wale ndege, ama atachukua certificate ya kukaa na hao ndege, ama ni nini ambayo anaenda kuifanya. People are still waiting completely. So sijui maoni yako ni yapi. Tunajua kwamba wachawi sana sana huwanga wanatumia ndege, wanaweza tuma ndege kama monitoring spirit. Unaweza ona tu kandege kamekuja hapo, kumbe inakumonitor, inakufuata kila kitu ambao unafanya, they see there. No? Wachawi wanafanyanga a lot kutumia ndege na wanyama tofauti tofauti. So hatujui hii ya huyu kijana huyu Rogers kama ni uchawi, kama ni spirits ambazo pengine hata hajui, ama ni nini inaendelea na yeye. Sijui maoni yako ni yapi, hebu niachie kwenye uwanja wa comment section. Till the next time, Jack Blue Africa toka Hema Moja TZ, be blessed.